Ya pili pia mmecheza vizuri, lakini mwisho wa siku washabiki wanapata pressure. Otherwise mmejitoa, mmecheza vizuri. Kwa mimi kama mkazi wa Dodoma napongeza sana. Yaani hapa napongeza kama mkazi wa Dodoma. Sawa jamani? Lakini Mungu amewasaidia ameingia fainali na sitaki kusemea chochote kwa sababu mimi timu zangu ni mikoa yote kama rais wa basketball. Ila kama mkazi wa Dodoma naomba mshinde. Sawa, naomba mshinde. Naomba nikabishe Mheshimiwa Anton Mavunde, mbunge wetu, waziri wa madini, ambaye kwa namna moja au nyingine ndio mlezi wetu wa hii timu ya mkoa. Mheshimiwa, karibu sana.
Baba, mambo vipi jamani? Hongereni, mmecheza vizuri, tumefurahi, mmeshinda. Mimi natakia kila la heri katika mchezo wa kesho. Kesho mnalinda heshima ya Dodoma, lazima kombe libaki hapa Dodoma, ushindi ubaki Dodoma. Kwa kesho mjue kwamba mna kibarua kikubwa sana, tutakuwa nyuma yenu kesho kuja kuwapa support, kuhakikisha kwamba tunashinda katika mchezo huo. Lakini pia nimefurahi kwa mchezo mzuri ambao mmeonyesha siku ya leo, naamini kesho mtacheza vizuri zaidi. Lakini katika kuongeza motisha, najua kesho mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 7, lakini mimi naongezea shilingi milioni 2, mchukue milioni 9. Sawa? Kwa mkifanikiwa kesho naongezea milioni 2 kama sehemu ya motisha kwangu. Basi natakia kila la heri, maandalizi mema kwa mchezo wa kesho. Mungu awabariki sana. Shukrani.
Mheshimiwa, hongera kwa timu yako ya Dodoma kuweza kufika fainali, hatua ya fainali kwenye mashindano ya CRDB Taifa Cup.
Tunamshukuru Mungu, mechi ilikuwa ngumu lakini tumefanikiwa kuingia fainali. Naamini pia kesho watafanya vizuri, tubakishe ubingwa hapa katika mkoa wa Dodoma.
Tunasikia kwamba uliahidi wakifika fainali kuna kitu ambacho utawapatia. Ni nini ambacho umewaahidi kuweza kuwapatia mara baada ya wao kufika fainali?
Sio fainali tu, lakini nimekuwa katika sehemu ya maandalizi ya timu hii kuanzia hatua ya awali na nimehakikisha kwamba timu inajiandaa vizuri. Kwa siku ya kesho pia nimewaahidi wakifanikiwa kuchukua ubingwa naongezea shilingi milioni 2 kwenye zawadi ambayo wataipata.
Unawaona wakichukua kombe?
Mashindano ni magumu, lakini timu pia ni nzuri. Kwa naamini ushindani utakuwa mkubwa, lakini na imani kubwa kwamba kombe litabaki hapa Dodoma.
Labda kwa ujumla mashindano haya yamekuja kwa awamu ya tatu sasa mfululizo kwenye jiji la Dodoma. Ni kitu gani hasa ambacho unaona mnakipata tofauti na mashindano nyinyi kama wakazi wa Dodoma?
Kwanza kabisa unajua eneo hili tulilitenga kwa ajili ya michezo kama hii. Kwa lingeendelea kubaki dormant singekuwa na maana ya kuwa na eneo kama hili. Kwa kwanza inachangamsha katika eneo letu la Dodoma Jiji, lakini pili imekuwa ni sehemu ya burudani, watu wanakuja wanakaa mpaka usiku hapa, watu wanatoka makazini. Lakini tatu, inaongeza hamasa kwa mchezo wa basketball katika mkoa wa Dodoma. Umeona vijana wengi wanakuja hapa, wanakuja kushuhudia, wanajifunza. Kwa sisi kwetu imekuwa na faida kubwa zaidi tu ya kuangalia mchezo wenyewe, lakini pia inaacha athari chanya katika maendeleo ya basketball katika mkoa wa Dodoma.
Tumesikia TBF wakizungumza kuleta program za vijana hasa wenye umri mdogo kuanzia miaka 15 kushuka chini katika maeneo haya. Unahisi Dodoma kuna talenti hizo za kupewa fursa hiyo?
Kwanza mimi mwenyewe sasa hivi nimeanza project ya kuandaa watoto wa shule ya sekondari, na mwezi ujao nazindua uwanja ambao nimeujenga wa basketball pale katika shule ya sekondari ya Kiwanja cha Ndege, na tutaanzisha pia mashindano kwa ajili ya vijana wa umri wa miaka chini ya miaka 15 ambao wengi wako katika secondary schools, lakini lengo letu ni kuendelea kupromote huu mchezo katika ngazi ya chini kabisa. Ndio maana nilianza kwanza kutengeneza miundombinu ile, na naamini baadaye tutawavutia vijana wengi zaidi kuupenda mchezo huu.
Shukrani sana.
Shukrani.